Sikupendi au sio kama nakuchukia, nakupenda sana.
Wewe unafikiri ukilia unanitishia mimi nisikuue? Eh? Mimi hata kama mamba akilia mbele yangu tusimuache hapa.
Ismo kosa kina baa mida ya saa 10 kupiga kama chupa 10 kalewa kajisao ni most wanted nyoka mchizi wa Unga Limited vilongelonge.
E bwana, mimi nikupe pole kinoma noma kama ulizani kuwa soko la movie, kiwanda cha movie Arusha kimekufa. Nikwambie tu kuwa Chugawood hapa mkia juu mwendo wa ngiri au vipi, wako mwendo kasi kinoma noma, wanakuja na series mpya ambao pia wameweka kambi pale Boma Ng'ombe kuhakikisha pia wanapika kitu kinapikika. Nikwambie tu kuwa kuna series kibao zinakuja, na moja ya series ni Story by Nyokaa ambayo utaiona katika mfumo wa series baada ya kutoa movie, lakini pia kuna series nyingine inakwenda kwa jina la Harufu ya Kifo. Lakini jikoni sasa hivi wako wanapika kitu kipya kabisa, utaweza kukiona soon. Jina langu mimi naitwa Deco B, lakini mic iliyoshika imeandikwa Kiswahili TV, moja kwa moja kutokea Arusha asiri, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. Kama nilivyokuambia, nipo na director Benga, director ambaye pia kwenye mamovie ndani ya A Town wanafanya fresh kinoma noma. Ni aje dingi?
Yeah man, mambo vipi bwana?
Mzuka ni mwingi, harakati.
Mungu ana bless sana tu bwana.
Hivi jina lako ni Benga, Buga au nani? Jitambulishe kwanza watu wakujue.
Wananifahamu kama Bugibenga, lakini ndio, lakini mimi naitwa Mohamed Yondu.
Bugi Benga. Okay, Bugibenga, kama vile kuna watu wawili wanatumia hili jina ndani ya Arusha.
Ndio, ni kweli kabisa, ni watu wawili tu ndio tunatumia jina hilo hapo. Mshikaji mmoja hivi anaitwa Bugibenga, naye pia ni artist, mtu wa kufoka foka, mtu wa hip hop sana, chali yangu sana, mtu wa madox pale Mbaudani. Lakini before mimi hapa ni Bugibenga ya kwenye masuala ya filamu niko na represent.
Okay. Ni ule mwana ambaye wana ile karakana, sio eh?
Yeah man, yeah.
Okay, umekuwa sana unadili na movie, soko la movie. Kuna baadhi ya watu walisema soko la movie Arusha huenda limekufa pia. Una ujumbe gani kwao? Lakini pia kumekuwa na kimya kirefu. Arusha tunaona zaidi mziki, burudani, entertainment. Kwenye masuala ya movie kimya pia kimekuwa kirefu. Mnakwama wapi? Lakini pia mmejipangaje kurudi sokoni?
Kwa sasa hivi sio kwamba ni kurudi sokoni, tupo sokoni muda mrefu sana, ila tu nafikiri watu wamekuwa wavivu, hawatembelei hizo social network kiufasaha, labda niweze kusema hivyo. Ukiangalia sana hata YouTube tunaachia sisi kazi nyingi ziko kule kali, na pia vile vile soko liko vizuri na vijana wanajitahidi, wanafanya vizuri. Kikubwa tu ni kwamba Arusha kidogo watu hawapendi kukurupuka, hupenda kuandaa kitu kiwe kigumu, kiwe kizuri, kivutie na kiishi pia muda mrefu kwenye macho ya watu. Hicho ndio kinafanya huu kimya pia nao ukawepo.
Mmejipangaje kurudi sokoni sasa?
Kuna kazi mpya kali Chugawood sasa hivi tuna kazi kali ambazo zipo na tunazifanyia kazi, na kikubwa kama unavyofahamu bwana, sasa hivi mpango mzima ni kwenye tamthilia.
Okay. Okay.
Kwa tamthilia imeonekana kwamba ndio inapendwa sana.
Mmehamia kwenye tamthilia.
Kwa hiyo tuko tunaandaa vitu ambavyo ni vya kitamthilia kweli kweli. Watu wasubirie kuona hizo pini za hatari sana kutoka Chugawood.
Pini za hatari kutoka Chugawood, wazee wa Chugawood. Mara ya mwisho mlitunusisha story by Nyokaa, pia mlitisha kinoma noma, lakini kitu kingine pia harufu ya kifo au uliniambia iko njiani inakuja. Manzi ya Ara, hebu niambie mtiririko umekaaje pia wa vitu ambavyo vinakuja baada ya story ya by Nyokaa, najua iliwapeleka mjini kinoma noma.
Sana.
Tutegemea harufu ya kifo ambayo pia umenionjesha pale, na watu kama wanavyoiona kwenye screen kidogo wanaziona zile action za ukweli. Lakini pia kitu gani kingine pia kinakuja
Kingine kwa sasa kuna hiyo tamthilia ambayo ni ya story ya Nyokaa. Sasa tunakwenda kuifanya inakuwa ni tamthilia.
baada ya ile movie mnaifanya kwa katika mfumo wa series, sio?
Ndio, na pia vile vile tunakwenda kuachia soon filamu ya Joe Devi Nabii Mkuu. Hiyo nilipresent, nilicheza kama Nabii Mkuu. Na pia vile vile kuna filamu nyingine, na hata hivyo ni kwa sababu tu ya msiba ambao umetokea, na kama ulivyosikia bwana, tumefiwa pale na mtoto wetu.
Okay. Bana, poleni sana.
Asante sana. Kwa hiyo tupo kwenye majonzi, tukawa tumesitisha kidogo zile harakati za uzinduzi wa hiyo filamu.
Okay.
Hivyo nafikiri tutapanga muda mwingine tena mzuri kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo filamu ya Nabii Mkuu, Nabii Joe Devi. Pia vile vile tuna maandalizi Kwa sasa hivi tuko location tunafanya filamu nyingine tena ambayo inaitwa The Game. Hii ni filamu ambayo tumewashirikisha mastaa wakubwa, wapo wakina Beni Kinyaia, wapo wakina Tino, yuko mzee Msisiri. Ndio. Kwa hiyo ni tamthilia ambazo kwa sasa zinakwenda kutikisa Arusha na kwenda kufanya mabadiliko makubwa mno katika soko hili la sanaa kwa Tanzania. Unajua sasa hivi tumelenga sana kudili na Netflix. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya vitu vya Netflix lazima tujiandae vilivyo. Si kama awali, zamani tulikuwa kidogo vifaa vilikuwa havipo. Siku hizi kila kitu kipo.
Okay.
Ma sound recorder tunapata sauti nzuri, kamera ziko Sony za ajabu zinapiga shoti ni hatari sana. Kwa mfano kama unavyoona hiyo trailer ambayo inatembea hapo, hiyo tumefanyia mgodini, umeona, na tumetumia kamera za kisasa.
Okay.
Na hii yote ni kuonyesha kwamba jinsi gani soko letu la sanaa sasa hivi linazidi kukua.
Okay. Hii inaenda kwa jina gani?
Hiyo hapo inaitwa Tanzanite, the magic of Tanzanite.
Tanzanite. Okay.
Magic of Tanzanite.
Magic of Tanzanite.
Yeah, ndio. Kwa hiyo hii ni idea ya Bwana Tino.
Idea ilitokea wapi?
Tino ndo amekuwa na idea hiyo na amependa tufanye naye.
Okay.
Kwa hiyo na sisi pia tuna support na tunafanya kazi sasa hivi na watu tofauti tofauti sana.
Story by Nyokaa iliwapeleka mjini na ni tukio ambalo Chindoman lilifanyia ngoma pia, lakini pia na nyinyi mlifanya movie, ile movie ikaenda ikafanya vizuri East Africa, Kenya, wapi wapi, kila mahali. Mmegundua nini mpaka mnataka mrudi na mfumo wa series?
Ndio tumeona kwamba ile story inatakiwa ibebe matukio makubwa ambayo yamekwisha kutokea kwa Arusha, hasa kwenye serious wa ujambazi na jeshi la polisi jinsi linavyokabiliana.
Okay.
Kuna askari jamii ambao wanashirikiana sana na jeshi la polisi kupambana na matukio ya manyang'ao kama kina Dangote. Sasa ile story ya Nyokaa inaendelea na mifumo kama hiyo. Kwa hiyo ndani yake kutakuwa na ladha kama za kina Dangote wako huko ndani, au ambao ni manyang'ao ambao wametokea katika historia za haraka haraka sasa katika msimu huu. Kwa hiyo watu wategemee kwamba ni vitu vyenye uhalisia hasa na maisha halisi ya Ara. Nazungumzia maisha ya Chuga bana, au sio bana? Mimi ni Mchugastan, nimezaliwa papa Chuga, kwa hiyo lazima siwezi kuacha asili yangu, lazima nifanye vitu ambavyo vinaendana na uhalisia halisi wa maisha. Na mara nyingi mimi ndo nimekuwa nikirepresent sana sana matukio, hata kufanya hiyo story ya Nyokaa. Labda kabla hapo bwana wa Kiswahili TV nilifanyaga movie moja inaitwa Ngarenaro Gangster. Yeah, hiyo nayo imefanya vizuri na watu wakitaka kuiona pia vile vile iko YouTube.
Okay.
Nayo ina mazingira na maisha halisi ya watu wa Ara, watu wa Arusha, mazingira tofauti tofauti, Mianzini, Sakina, Sukijenge Juu, kwa Mrombo, Njiro, wapi kila kona zote, Ngarenaro, Bongonyo, wote uko Cheka Ungatwe. Ukiangalia hizo movie unakutana na hizo ma street man.
Okay.
Yeah.
Katika movie zenu mnazozifanya, mfano Story by Nyokaa, mmeniambia pia mtaifanyia series, na hiyo series itahusisha pia baadhi ya matukio kama ya kina Dangote. Mnahakikisha kitu gani kuwa movie zenu mnazofanya hazichochei matukio mabaya ambayo yamekwisha kufanyika? Mfano hayo, tunajua Nyokaa kuwa mtu mzuri, Dangote hakuwa na sifa nzuri, walikuwa ni watu ambao wanafanya ukatili. Lakini je, katika movie zenu mnafanya kitu gani kuhakikisha kuwa hamupromoti matukio ambayo ni mabaya katika jamii?
Yeah, kikubwa hapo ni tukio lilikwisha tokea. Hapo si kupromote, kwa sababu filamu siku zote unapoiangalia inakuwa inafundisha, ina maana yake. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake. Kama una historia mbaya itaandikwa hivyo hivyo kwa ubaya wako, lakini anayeitizama yeye atachagua moja afuate, kama wewe ambaye ulifanya huo ubaya na baadaye ukafa. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa hamna cha kupromote wala nini, ila ndio ukweli halisi ulikuwa hivyo. Kuna filamu moja pia vile vile hiyo nimeifanya na naendelea kuifanya pia, inaitwa Kabaya. Hiyo Kabaya mtu ukiangalia unaweza ukadisi kwamba labda inamzungumzia mtu fulani hivi, lakini ni mtu fulani kweli inaulizia na inafanya maisha yake ilivyokuwa hadi mwisho wake ilivyokuwa, au sio? Sisi hatujali kwamba wewe ni kiongozi wa nchi, kwamba ulifanya mema tukurembe kwa maneno mazuri, hapana. Ulifanya mema tutakuandika kwa mema hivyo hivyo na tutakuhadisia kwa wema. Ulifanya mabaya tutakuandika hivyo kwa ubaya hivyo hivyo, na story itakuwa inakuzungumzia wewe na uhalisia wako jinsi ulivyo kwenye hizo filamu ambazo ni tamthilia kwa sasa.
Okay, niambie kuhusiana na Harufu ya Kifo tukiwa tunamaliza maliza pia. Harufu ya Kifo tuitegemee katika mfumo wa series au mfumo wa movie? Maana nimeona ina action kali lakini sijajua mpangilio wake ukoje, inatoka kama movie au katika mfumo wa tamthilia?
Yeah, hiyo harufu ya kifo pia ipo katika mfumo wa tamthilia, ndio maana haijawa released mpaka sasa hivi, haijaonekana wala haijauzwa.
Okay.
Ile ni tamthilia inaendelea, na kwa sasa hivi inaendelea kuifanya na kikundi cha sanaa ambacho kinaitwa Super Arts Group, kiko Bomang'ombe.
Okay.
Au Super Arts Group ndio nafanya nao kazi sasa hivi, na soon tunakwenda kufanya movie na Bwana Msisiri.
Oh.
Mzee Msisiri atakuwepo kwenye hiyo filamu ambayo itakuwa ni ya culture ya kijijini. Kwa hiyo nafikiri pia watazamaji watizamie uzinduzi wa hiyo filamu kali sana kwa Boma Hai kwa Kilimanjaro. Unajua anafanya sasa hivi na mikoa tofauti tofauti. Sometimes niko Kilimanjaro, sometimes niko Tanga au Dar es Salaam. Hii ni kutokana tu na jinsi watu wanavyopenda nifanye nao kazi. Mimi kama na represent Chugawood. Kwa hiyo maana Chugawood kama Chugawood ni kampuni ambayo inaweza fanya nao kazi. Nafikiri soon utabidi ufike na uweze kuwaona na ututembelee uone kazi zetu ili uweze kuona changamoto gani ambazo tunaweza tukabadilishana mawazo, ili mradi Kiswahili TV na wao moja kati ya watu ambao wana harakati za wasanii kwa kipindi hiki, na kwa kweli unaonyesha shavu kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja na wewe.
Okay.
Kwa hiyo basi nitakupatia baadhi ya kazi ambazo labda hizi watu watakuwa wanaendelea kuziona kwa jinsi ambazo labda utakavyokuwa umependezwa zaidi waone hiyo story ya Nyokaa. Kuna hiyo Manzi ya Ara nimefanya na Kulo. Huyu Kulo anaitwa Kulo Rato.
Okay.
Ya, ni msanii fulani hivi, msichana ambaye ni mbishi sana kwenye hip hop, yuko vizuri na nimefanya naye hiyo tamthilia.
Okay.
Nimefanya na huyu mtu anaitwa Odi Jambo, ataonekana kwenye filamu hiyo akionyesha vitu vyake pale. Odi Jambo ni msanii mzuri, kaimba nyimbo kama hizo Manjere Machali ya Ara, au sio bana?
Okay. Tokea kundi la Jambo Squad.
Kutoka Jambo Squad. Kwenye hii filamu yangu mpya, kwenye hii series sasa ya Nyokaa atakuwepo Fido Vato. Fido Vato ni msanii ambaye namkubali sana, na vile vile kwa upande wangu mimi wa filamu naamini kwamba kwa sasa nitakapokuwa nimemuingiza huku tunafanya vitu vikubwa ambavyo labda watu wanaweza wakastaajabu sana. Kwa hiyo Fido Vato naye atakuwepo kwenye hiyo filamu au hiyo series ya story ya Nyokaa.
Okay, neno la mwisho kabisa tukiwa tunamaliza maliza, lakini pia nataka uniambie maneno mawili matatu kuhusiana na huu mshikaji Fidovato. Pia naona anawa represent town kwenye hip hop vizuri, unamwongeleaje?
Ya, huyu ni kama mdogo wangu kwa sababu tumesoma naye pamoja Mwendeni Secondary School miaka hiyo, pamoja hata na kaka yake, na tumeweza kuwa naye katika maisha ya kawaida. Ila mimi nimeingia kwenye upande wa movie, yeye yupo kwenye upande wa music, lakini ni mtu mwema, ni mtu mmoja peace sana tu. Vituko vyake unavyoviona kwenye masuala ya sanaa ni tofauti na the way yeye alivyo ikiwa umechill naye, labda ukaona ni mtu mmoja peace sana tu. Kwa hiyo Fido yuko vizuri, na kwenye movie naamini atafanya vizuri. Rambo ana shida, yuko vizuri.
Hakika huyu ni Bugibenga, Bug B Chalifani ambaye pia anafanya kazi chini ya kampuni yake pia inaitwa Chuga Wood. Chuga, ukiongelea movie Arusha, usipoizungumzia Chuga Wood utakuwa umekosea kinoma. Lakini pia wanapatikana kwenye social network zote, hakikisha unacheki nao, cheki YouTube pale, cheki ma movie. Wamepiga story kibao, tumepiga story kibao, lakini pia wamepiga movie kibao kama Story by Nyokaa, Harufu ya Kifo, lakini kuna Manzi ya Ara, ziko na nyingine nyingi na nyingine ziko njiani zinakuja karibu pia. Lakini pia wako jikoni wanapika tamthilia moja ambayo ina mastaa, imejaa mastaa kibao pia. Msisili mzee wetu yuko mule ndani, lakini pia kuna Beni Kinyaia pamoja na wengine kibao. Lakini pia ametuambia to stay tuned soon series ya Story by Nyokaa ambayo inamhusisha pia star wa hip hop HOP Fidovato ambaye pia yuko ndani ya A-Town, anakimbiza kinoma noma, hitmaker wa Chugaiyo, nembo ya mtaa, atakuwepo kwenye Story by Nyokaa series. Stay tuned. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo pahala pake. Ilikuwa na Bugibenga.
Ndugu.
Tutaendelea kuwa naye kwenye vipindi kibao, kwa hiyo hakikisha pia unakuwa nasi.
Yeah.
Mtarajie sana kumuona ndani ya Kiswahili TV.
Uda.
Ibana fresh mwanangu.
Pamoja sana maniga.
Hamna kwere.
Uda.
Tuko pamoja.